Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zetu katika iman, tuendelea na darsa yetu, na leo hii tazungumzia kuhusu chanzo cha hasad duniani. Dada zangu katika imani, kwanza kabisa ni nini maana ya hasad? Yani ningependa tufahamu maana ya hasad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema an tatamanna zawali ni'mati akhik. Maana ya hasad kama alivyoifafanua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu yani kutamani neema aliyoipata nduguye imuondokee. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika amekataza mambo ya kuhusudiana, amekataza mambo ya kuhusudiana pale aliposema la tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, wala msipandishiane bei, hasa kwa wale wafanya biashara, wala tabaghadhu, wala msichukiane, wala tadabaru, wala msikatane, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, wala baadhi yenu yani asiuze mauzo ya ndugu yake, hasa kwa wafanyabiashara. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, akiwaambia maswahaba wake, na akiwaambia maswahaba wake bimaana amewaambia umma wake kwa ujumla. Akaendelea kusema wakunu ibadallahi ikhwanan, nyote kuweni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ni ndugu. Akaendelea akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, almuslim akhu almuslim, yani muislamu ni ndugu ya muislamu, la yadlimuhu wala yakhdhuluhu wala yahqiruhu. Akasema yani muislamu ni ndugu ya muislamu, hamdhulumu wala hamdharau wala hamtekelezi, yani kumtenga. Attaqwa hahuna, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa uchamungu uko hapa, uchamungu uko hapa, uchamungu uko hapa, mara tatu, huku akiashiria kifuani mwake. Dada zangu katika imani, katika nukta hii ya uchamungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatudhihirishia wazi kuwa uchamungu hauko katika mavazi, uchamungu hauko katika appearance, uchamungu hauko katika utajiri wala ufukara. Uchamungu uko katika moyo wa mja. Yeye ndiye anajua uchamungu wa kila mja wake. Kwa hivyo uchamungu uko katika moyo wa mja. Na akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bihasbi mri'u min sharri an yahqira akhahu almuslim, yani yatosha mtu kutenda dhambi anapomdharau nduguye Muislamu. Kwa hivyo yeyote miongoni mwa umma Mtume sallallahu alaihi wasallam atakayekuwa na dharau kwa ndugu yake Muislamu, hiyo yatosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa ni dhambi, yatosha kuwa dhambi, ile dharau yatosha kuwa dhambi. Na akasema kullu muslim ala muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa hadithi hii ya kuwa kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzie ni haram damu yake, na ni haram mali yake, na ni haram heshima yake. Yani ni haram kwa ndugu Muislamu yani kumuua ndugu yake Muislamu, au kumdhulumu katika mali yake, au kumdhulumu katika yani heshima yake. Hadithi hii dada zangu katika iman imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, haya ndiyo yalikuwa mafunzo matukufu maswahaba radhiallahu anhum waliyapata kutoka kwa mwalimu wao mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi mujtamaa wao waliokuwa wakiishi Maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam na mujtama wa Kiislamu kwa ujumla ukaweza kusalimika na maradhi haya mabaya ya moyo, maradhi ya hasad. Dada zangu katika imani, akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwanasihi maswahaba wake kama alivyosema sahaba Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, akasema sahaba huyu, sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul la hasada illa fitnatain. Yani anasema sahaba huyu Ibn Mas'ud, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hakuna husda isipokuwa kwa watu wawili, rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haq. Mtu wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na akatoa ruhusa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu kuhusudiwa ni mtu ambaye yani Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali na anaitumia mali ile au akaitumia mali ile katika njia ya nini? Ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu kulingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ruhusa kuwa mtu huyu ambaye ni mwenye ana mali anaruhusiwa kufanyiwa husda, na si husda ya chuki, bali ni husda ya khair. Kila mmoja anapaswa kumhusudu mtu huyu mwenye mali, huku akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie na husda ile iwe ni husda ya khair, akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie awe na mali kama mja yule mwenye mali, na yeye apate kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio ruhusa ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa kwa yoyote mwenye mali, akiwa ataitumia kwa njia ya kumridhisha Allah, basi mtu yule Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ruhusa kwa umma wake wamhusudu katika njia ya khair, si kwa njia ya chuki. Kwa hivyo wamhusudu kwa njia ya khair, nao waombe Allah subhanahu wa ta'ala, wenye hawana mali awajalie Allah subhanahu wa ta'ala awape mali, nao wapate kuitoa katika njia hiyo hiyo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu wa pili ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ruhusa kuwa apate kuhusudiwa, au ametoa ruhusa ahusudiwe, ni rajulun atahu Allahu hikmatan fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha. Yani ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa hikma, na hikma hapa ni ilmu yenye manufaa, ni ilmu ya Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambaye kwamba amepewa ilmu yenye manufaa na anafanya maamuzi yake kufuatana na ilmu ile, na anawafundisha wengine ilmu ile bila kufanya choyo kwa ndugu zake Waislamu. Dada zangu katika iman, mtu kama huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ruhusa kwa umma wake wamhusudu mtu kama huyu, na kila mmoja aombe Allah amjalie, ampe ilmu yenye manufaa, ilmu ya Qur'an na Sunna, ili na yeye pia apate kufanya nini? Kuhukumu watu kwa njia ya haki, na apate kufanya nini? Na apate kuisambaza, kuieneza ile ilmu, kuwafundisha ndugu zake wengine. Dada zangu katika imani, hawa ndio watu wawili ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapa ruhusa umma wake kuwahusudu, mwenye mali ambaye kwamba anaitumia kwa njia ya kumridhisha Allah, na mwenye elimu yenye manufaa, elimu ya dini, elimu ambaye kwamba ni ya Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu, inaambatana na Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hawa wawili ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu umma wake wawahusudu watu kama hawa, na wawahusudu kwa njia ya khair, si kwa njia yani ya shari, kwa njia ya khair, kwa njia ya kutamani na wao wawe kama yani watu hawa wawili wapate na wao pia yani kutekeleza yale ya kheri ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kwamba hawa watu wawili wanatekeleza. Dada zangu katika iman, hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika Alipotambua kwamba ugonjwa huu wa hasad ni hatari sana, aliteremsha sura kama kinga ya ugonjwa huu wa hasad, na sura zenyewe zinajulikana kama Muawidhatain, yani surat Al-Falaq na Suratun Nas, kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq, kwani ndani ya hizi sura imetajwa katika mojawapo ya hizi sura imetajwa aya kuhusiana na hasad, wa min sharri hasidin idha hasad, najikinga kwa Allah na shari ya hasidi pale anapofanya nini? Pale anapohusudu. Dada zangu katika imani, tukiingia katika mada yenyewe ya hasad, tunaona ya kwamba tatizo la mwanzo lililoharibu dunia lilikuwa ni hasad. Tatizo la kwanza ambayo kwamba iliharibu dunia ilikuwa ni tatizo la hasad, na tatizo hili la hasad lilitokea baina ya watoto wawili wa Nabii Adam alayhi salam, Habil na Qabil. Dada zangu katika imani, kisa chao kimetajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tafsiri ya Ibn Kathir, mjalada wa 3 ukurasa wa 82, kwamba dada yake Habil hakuwa na urembo uliovutia sana, na ilhali dada yake Qabil ambaye ni pacha mwenzake Qabil alikuwa na urembo wa kuvutia. Kwa hivyo pacha mwenzake Habil wa kike hakuwa na urembo wa kuvutia, ilhali pacha mwenzake Qabil alikuwa na urembo wa kuvutia. Qabil akataka lazima amuoe dada yake wa tumbo moja kwa sababu alikuwa na urembo wa kuvutia, na hakutaka Qabil kumwachia Habil kumwoa pacha mwenzake dada yake kama ilivyo sheria ilivyomruhusu Habil kufanya hivyo wakati huo. Lakini Adam alayhi salam hakuridhia Qabil kumwoa dada yake, yani pacha mwenzake huyo. Kwa hivyo hakuridhia. Na katika hukumu ya ambayo kwamba Adam alayhi salam alikuja nayo, yani alihukumu baina yao, Adam alayhi salam alikuja na hukumu na akasisitiza Adam alayhi salam kuwa katika hukumu yake kuwa wao watoto wake wawili wa kike wa Habil na Qabil wote kila mmoja wao atoe nini? Kafara. Na yule ambaye kwamba kafara yake itakubaliwa, basi huyo ndiye atakaye muoa huyo pacha mwenzake Qabil aliyekuwa na urembo wa kuvutia sana. Wakatoa, dada zangu katika imani, wakatoa kafara kama alivyoamrisha baba yao Adam alayhi salam katika hukumu yake. Na walipotoa kafara yao wote wawili, Habil na Qabil, kafara ya Qabil haikukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali kafara ya Habil ilipokubaliwa, ilikubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kafara ya Qabil haikukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kafara ya Habil ikawa ni yenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali ile Qabil alikasirika sana na kuamua kumuua nduguye ambaye ni nani? Ni Habil. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuonyesha hapa katika kisa hiki cha Qabil na Habil, akatuonyesha mwisho wa hasad, yani ulivyokuwa. Kwa hivyo mwisho wa hasad, dada zangu katika imani, huwa ni mwisho mbaya sana. Na kwa mukhtasar tu dada zangu katika imani, kuhusiana na kisa hiki cha watoto wa Adam, Qabil na Habil, kwa mukhtasar ni kuwa Adam alayhi salam na Hawa walikuwa wakizaa watoto mapacha, na kila pacha alikuwa na mtoto wa kike na kiume. Kwa hivyo Adam alayhi salam na Hawa walikuwa wakizaa watoto mapacha wa kike na kiume, wa kike na kiume. Kwa hivyo ili mtoto wa kiume kwa nini walikuwa wanazaa vile? Ilikuwa ni hikma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani ili aweze mtoto wa kiume, pacha wa kiume aweze kumwoa mtoto wa kike wa pacha ya pacha mwingine. Na huyo yani, na wakati huo ilikuwa hiyo ndio sheria ambayo kwamba ilikuwa wakati huo wa Nabii Adam alayhi salam. Kwa hivyo pacha wa kiume wa mtoto wa kwanza wa Adam ilikuwa yani katika sheria anaruhusiwa kuolewa na pacha wa kike wa mtoto mwingine wa Adam. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa sheria wakati huo, na ilikuwa kuoana kwao yani ndugu kwa ndugu ilikuwa ni kwa ajili ya dharura, ili kuendeleza nini? Ili kuweza kuendeleza yani kizazi. Lakini baada ya kizazi chao kuwa kikubwa, hakukuwa tena na haja hiyo ya kuoana ndugu kwa ndugu. Kwa hivyo sheria hiyo ilikomea hapo, dada zangu katika imani. Kwa hivyo Kabil alikuwa na pacha wake wa kike na Habil alikuwa na pacha wake wa kike. Kwa hivyo katika sheria iliyokuwekwa wakati huo wa Nabii Adam alayhi salam, ilikuwa ni pacha wa mwenzake Kabil ilikuwa anapaswa kuolewa na Habil, na pacha mwenzake Habil ilikuwa anapaswa kuolewa na Kabil. Hivyo ndivyo ilivyokuwa sheria wakati huo. Na dada zangu katika imani, hayo ndio yalikuwa chimbuko hapo kisa hicho ndio kilikuwa chimbuko la hasad duniani. Ama tatizo la pili la hasad kadhalika lililo yani haribu dunia lilikuwa ni hasad iliyokuwa baina ya watoto wa Nabii Yaqub. Nabii Yaqub, dada zangu katika imani, alikuwa na wake wanne. Mke wa kwanza alikuwa na watoto sita ambao ni Rabun, Shamun, Lawi, Yahuda na Zaulun. Na mke wa pili, dada zangu katika imani, wa Yaqub, wa Nabii Yaqub, alikuwa na watoto wawili ambaye ni Yusuf na Binyamin. Na watoto wengine wanne walikuwa ni watoto wa wake zake wengine wawili. Wake zake nani? Nabii Yaqub, watoto wa wake zake wawili. Kwa hivyo Nabii Yaqub alijaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akapewa watoto 12. 6 walikuwa wa mke wake wa kwanza, na wawili ambaye ni Yusuf na Binyamin walikuwa ni wa wake zake, ni wa mke wake wa pili, na watoto wanne waliobaki walikuwa ni wa wake zake wengine wawili. Dada zangu katika imani, Yusuf na Binyamin walipendwa sana na baba yao Yakobo, na hiyo ilikuwa ni kwa sababu walikuwa na tabia njema kuliko watoto wa Nabii Yakub wengine wote. Kwa hilo hasad ikawaingia sana watoto wa mke mkubwa wa Yakub dhidi ya Yusuf na Binyamin, hadi kufikia kiwango cha kuwachukia watoto wa mke wa pili wa Yakub ambaye ni Yusuf na Binyamin. Na hasad ilipoingia watoto hawa wa mke mkubwa wa Yakub, mmoja wao akawaambia wenzao, baba yetu anawapenda sana Yusuf na Binyamin kuliko sisi, ilhali sisi ni wenye nguvu na wajuzi wa kila kitu kuliko Yusuf na Binyamin. Na licha ya hayo pia akaongezea kusema huyo mmoja wao akasema, kadhalika baba yetu anampenda sana mama yao Yusuf au mama yao Yusuf na Binyamin kuliko mama yetu. Na kwa ajili ya hapo na kwa ajili ya hiyo hasad ikaanza kukita mizizi yake katika nyoyo zao hawa watoto wa mke mkubwa wa Nabii Yakub, wakafanya njama ya kumuua Yusuf. Lakini dada zangu katika imani, kijana mkubwa wa Nabii Yakub ambaye ni Yahuda alikuwa mkakamavu tena mwerevu sana. Akasema pale walipokuja na njama ya kumuua Yusuf, kijana huyu mkubwa Yahuda wa mke mkubwa akasema, kwa nini tumuue Yusuf na ilhali Tutakuja kuingia katika madhambi kwa kuwa Yusuf hajatukosea, Yusuf hajatufanyia madhara wala uadui, kwa nini tumuue? Katika rai yake huyu Yahuda ambaye ndio kijana mkubwa wa mke mkubwa, akatoa rai akasema, ni bora tumchukue Yusuf tumtupe katika kisima kilichoko njiani pale wasafiri wa biashara wanaotoka Syria kuelekea Misri watakaposimama pale kuchukua maji watampata Yusuf, na wakimpata Yusuf wamchukue, ni kheri wamchukue waende naye Misri akauzwe kule Yusuf kama mtumwa, atuondokee na aondoke katika uso wa baba yetu sisi, ndipo sisi baba yetu apate kutupenda na kutufadhilisha, kwa kuwa Yusuf atakuwa ameshatoweka, na kadhalika baba yetu apate kumpenda mama yetu jinsi alivyokuwa akimpenda mama yake Yusuf na Binyamin. Rai hii ile ilikuwa ni rai nzuri sana kulingana na watoto wa mke mkubwa wa Yaqub, na wote wakakubaliana na rai ile ya Yahuda. Kisha wakafanya walivyofanya, wakamchukua Yusuf wakaenda wakamtupa katika kile kisima. Na kweli wale wasafiri walipokuja kutoka Syria wakielekea Misri walimpata Yusuf katika kile kisima. Walipokwenda kuchota maji walimpata Yusuf katika kile kisima, na kweli wakamchukua Yusuf wakaenda naye Misri, wakamuuza kule kwa waziri wa mali wa Misri ambaye kwamba alikuwa hazai. Kwa hivyo hiyo ni chanzo cha pili cha hasad kilichotokea baina ya watoto wa Yaqub. Dada zangu katika imani, hakika hasad ni maradhi mabaya sana ya moyo, na kulingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiposa akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'in min alquran kalbeiti qurib, yani hakika mtu yeyote ambaye moyo wake hauna kitu chochote katika Quran ni kama jumba gofu lile, uchafu wote, takataka zote zitakuwa zikitupwa hapo katika jumba hilo gofu, hata kugeuzwa kuwa ni mahala pa kuweka chafu zote, ikiwemo nini? Ikiwemo hasad. Hiyo ndiyo nyumba na moyo wa mtu ambaye hana chochote katika Qur'an. Mtu ambaye hana chochote katika Qur'an ndiye anakuwa kwanza na hasad ya hali ya juu. Kwa hivyo moyo wake unakuwa ni moyo ambao kwamba kila aina ya machafu inaingia pale, kila aina ya takataka inaingia pale katika moyo wake, na ikiwemo hata hasad. Dada zangu katika imani, ndiposa Imam Shafii rahimahullah akasema kutoa nasaha. Anasema Imam Shafii, mwenye akili au wenye akili ni watu wenye sifa nne. Je, tujiangalie sote, tunazo sifa hizi? Kwanza kabisa anasema Imam Shafii, man taraka dunya kabla an yatrukahu, yani mwenye kuiacha dunia kabla haijamwacha, huyo ana akili. Kulingana na nani? Kulingana na Imam Shafii. Kwa nini wengi wanadhania kuiacha dunia ni kuacha kula, kunywa vizuri na starehe zote za dunia? La hasha! Kuiacha dunia, dada zangu katika imani, ni kuwa na vitu vyote hivyo, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala tansa nasibik fi dunia, kuwa usiache kujitafutia katika hali na maisha ya dunia, vyote hivyo vya dunia ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameihalalisha kwetu, tusiache kuwa navyo, lakini japo tutakuwa navyo, lakini akhira yetu tuipe nafasi ya kwanza. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'an, walal akhiratu khairun laka minal ula, yani akhira ni bora kwako kuliko dunia. Kwa hivyo kuiacha dunia maana yake ni kuipa nafasi ya kwanza akhira yetu, ili tusiwe ni wenye kujutia pale dunia itakapoondoka na kutuacha. Dada zangu katika imani, ibada Ambayo kwamba tunapasa kuifanya katika kuishughulikia akhira yetu ni ibada ya kujiepusha na maradhi haya mabaya ya moyo ikiwemo hasad. Na katika wasia wa pili wa Imam Shafi anasema kadhalika, mtu wa pili ambaye kwamba ana akili ni yule ambaye kwamba anasema Imam Shafi, man bana qabrihi qabla an yudkhal, mwenye kujenga kabri lake kabla hajaingizwa ndani. Huyo dada zangu katika iman ana akili. Hili kaburi namna ya kulijenga sote tunajua vile tunaweza kulijenga, na kila tutakavyolijenga ili kaburi yetu ndivyo kaburi letu litakavyokuwa. Kwa hivyo dada zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati tunapolijenga kaburi letu lazima tutilie manani mambo haya katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapolijenga kaburi letu duniani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutilie manani hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema alqabr imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufarin niran. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale tunaposhughulika katika kuijenga kaburi yetu duniani, tutilie manani tukijua kuwa kaburi ima inakuwa ni kiwanja katika viwanja vya pepo kwa wenye kutenda khair, au ni shimo katika shimo la moto, na Allah subhanahu wa ta'ala hatuepushe nayo inshallah kwa wale wenye kutenda maasi. Na punde tu dada zangu katika imani, mtu akiingizwa katika kaburi lile, kaburi lilo linakuwa katika hizo hali mbili, ima linakuwa katika viwanja vya pepo kwa mwenye kutenda kheri, ama pale atakapoingizwa kaburini, hilo kaburi litakuwa ni shimo katika shimo la moto. Kwa hivyo dada zangu katika imani, tunapaswa kufahamu ya kuwa kaburi halijengwi na maneno matupu wala halijengwi na sifa tu, bali kaburi linajengwa kwa matendo mema, na kila unayoyatenda matendo mema ndivyo unavyolijenga kaburi lako duniani, kama alivyohusia nani na kama alivyohusia Imam Shafi. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajichunguze na alichunguze yani kaburi lake, yani jinsi anavyoijenga. Kila mmoja anajua jinsi ya kujenga kaburi lake, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Quran, balil insani ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira, yani kila mwanadamu anajijua yeye mwenyewe kwamba mimi nikifa ni adhabu ya kaburi tu, au mimi nikifa ni kheri na neema ya kaburi tu, na mimi nikifa au mimi nikifa ni adhabu ya kaburi tu. Kwa hivyo nafasi ya tauba ingali wazi kwa anayetaka kufanya nini? Kwa anayetaka kubadilika. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghiru, kwa Allah subhanahu wa ta'ala anakubali toba ya mja kabla roho haijafika wapi? Katika koo. Kabla roho haijafika wapi? Katika koo. Kwa hivyo dada zangu katika imani, yatupasa kujua na kutambua kuwa kuna siku watu watalala, wakiamka jua limetoka magharibi, tayari ni kiyama, na hapo tena haikubaliwi tena toba ya mja. Milango ya toba itakuwa imefanya nini? Imefungwa. Na katika wasia watatu wa Imam Shafi anasema kuwa mwenye akili watatu ni nani? Man arda khaliqahu qabla an yalqahu, yani mwenye kuridhisha Mola wake kabla hajakutana naye. Dada zangu katika imani, matendo kila mmoja wetu anajua yanamridhisha Allah au hayamridhishi Allah. Matendo yote ambayo kwamba sisi tunafanya, kila mmoja anajua haya yanamridhisha Allah anayoyatenda ama hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Imam Shafi akasema mwenye akili watatu, man arda khaliqahu qabla an yalqahu, mwenye yani kuridhisha Mola wake kabla hajakutana naye. Kwa hivyo yapasa sote tujitahidi katika hili kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo mema kabla hatujakutana naye. Na Na wasia wa nne anasema Imam Shafi, anasema mwenye akili wa nne, man salla kabla an yusalli alayhi, mwenye kuswali kabla yani hajaswaliwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatuambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa swala ni jambo la kwanza ambalo kwamba mja atakwenda ulizwa kesho yaumul qiyama. Na ukimwona mtu anaswali kwa ikhlas, anaswali kwa ikhlas, anaswali kwa khushu', kwa hivyo inamaanisha kuwa mtu huyu ni mtu ambaye kwamba ametilia maanani nasiha au nasaha hii ya Imam Shafi, ametilia maanani nasaha hii. Kwa hivyo tujitahidi kuswali kwa ajili ya Allah ikhlasan liwajhi llah, na tuswali kwa wakati wake, ambaye ni jambo mzuri sana na jambo bora linalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa linamridhisha sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa, dada zangu katika iman, na waacha na shairi hili kuwa mshairi anasema man arada mu'nisan fa Allahu yakfihi, anayetaka kuongea naye basi Allah subhanahu wa ta'ala anamtosheleza na aongee na Allah na awache mambo ya kuhusudiana na ajiepushe na maradhi ya moyo kama hasad. Anaendelea mshairi kusema waman arada hujjatan falquran yakfihi, na anayetaka dalili ya kumfikisha peponi basi Quran inafanya nini? Inamtosheleza. Waman arada ghina falqanaatu yakfihi, yani na anayetaka utajiri kukinai au kuridhika na alichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kunamtosheleza. Waman arada mau'idatun falmaut yakfihi, na anayetaka ukumbusho mzuri sana basi mauti inamtosheleza. Waman la yakfihi shay'an min hadha fa inna an-nara yakfihi, na asiyetosheka na hayo yote ona chochote basi moto unamtosheleza. Dada zangu katika imani, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala istiqama, yani tuwe ni wenye kumakinika katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa, dada zangu, tuangalie namna ya kujikinga na hasad. Kwanza kabisa ni kuwa na udhu kila wakati, na pili ni kusoma au kusikiliza Suratul Baqara na Al-Imran, na tatu ni kuwa na kanaa, kuridhika na alichokujalia Allah subhanahu wa ta'ala, na nne ni yani kumwombea aliyepewa neema na kwa kumwambia barakallahu fik, na tano ni kuwa na shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika neema alizokujalia na katika neema kadhalika alizomjalia ndugu yako Muislam. Na tano, mja akijihisi kuwa ile nafsi inamwamrisha katika kufanya hasad kwa ndugu yake Muislam, basi na astaid billah, aseme a'udhu billahi minashaitani rajim. Barakallahu fikum.